Today, they are caused by an evil force that is beyond the normal science, is beyond the normal laws of nature. So you need a supernatural power to counter that force. Can I have a microphone? Okay.
Tumfungue.
Mko wangapi?
Tuko wengi. Tuko wengi.
Eh? Okay.
Ay, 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 ay. Ai, kwa nini mnamfungua sasa? Mbona mnafungua eh?
Sasa mmefanyia huyu nini?
Ai, tumemfungua vitu mingi. Vitu mingi.
Ya kwanza?
Masomo, ndoa, hata kupata kazi hawezi.
Okay.
Amekuwa Lebanon, tumemrudisha. Hata kama hajamaliza contract yake.
Sasa ati?
Amekuwa Lebanon, tumemrudisha. Amekaa kwa only 9 months na akarudi Kenya bila chochote, bila chochote kabisa.
Okay, sasa mlifanyaje ndiye akarudi kutoka Lebanon bila chochote?
Alikuwa anatumia babake pesa. Babake ni mtu anaongeanga na watu. Anapeana pesa yake na sisi tunapeleka kwa mganga. Sasa hivyo
Ngojea kidogo. Huwa alikuwa anamtumia pesa alafu
Yes, anapea baba yake. Hata sasa baba yake ni mtu anampenda sana.
sasa mlimfungaje kutumia hiyo pesa?
Anapea Tunapeleka, tuko na nyoka, mimi niko na nyoka, niko na nyoka kwa nyumba yangu. Mimi niko na majini.
Okay. Sasa ulimfungaje na hizo majini?
Tulichukua pesa tukaweka kwa nyoka. Tukachukua zingine tukapeleka kwa mganga.
Sasa mlipataje hiyo pesa?
Tulipitia kwa njia babake, alipatia brother mwingine na akatupatia.
Okay. Okay. Sasa umetoka ufalme gani?
Kusimu.
Mko na uhusiano gani naye?
Mimi ni babake.
Okay, sawa. Sawa, so nyinyi ni maadui.
Sisi ni maadui wakubwa sana kwa huyu msichana.
Okay,
Kwanza hata nikwambie kitu moja.
okay.
Ngoja nikwambie.
Mnatumia nini?
Sisi tunatumia nyoka na tuko na majini na tuko na mganga wetu pia anatusaidianga kwa hiyo maneno.
Nyoka, mko na majini. Sasa mmefanyaje ndoa yake?
Tulifunga huyu msichana ni mtu alikuwa na dream sana kuoleka akiwa huko Amerika. Lakini sasa tukampea ndoa ya karibu na nyumbani.
Okay.
Lakini kupitia hiyo ndoa ya nyumbani, tukipitia kwa hiyo ndoa ya nyumbani, tulitumia kuku.
Sasa mlifungaje hiyo ndoa yake?
Tulichukua kuku, tulituma mmoja wetu akaenda kwake akabeba kuku. Alibeba hiyo kuku akaleta nyumbani, tukapeleka kwa mganga. Sasa kupitia hapo tukafunga hiyo ndoa kabisa. Wakakosana. Hata hiyo siku venye alipatikana wakakosana na mume wake, tulituma nyoka yetu kwa nyumba yake.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Unaona vile wachawi ni wabaya. So watu wengi wamefungwa wasipate waume ama wasipate wake kwa sababu ya uchawi.
Uchawi.
Na mmefanya nini familia yao?
Ui! Sisi ni baba yake.
Mmefanya nini familia yao?
Tumefunga masomo kwa familia mzima.
Okay.
Kwa watoto 14. Mwenye amefika form 1, form 2 ni watoto wawili peke yao.
Okay.
Tumefunga mpaka tumewarushia magonjwa ya HIV. Kuna wawili wanagonjeka HIV. Mwingine ni mdogo sana.
Semeni shetani ashindwe.
Hata huyu mlitaka pate HIV, lakini kwa sababu ya nchi yetu.
Shetani ashindwe.
So that's what the Bible says, put on the full armor of...
Of God.
You know, it's very important. I want you to understand this. The Bible says in Ephesians chapter 6, verse 10. Mtu akusoma.
Ephesians chapter 6 verse 10. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Verse 11. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes.
So you need to be strong in the Lord and his mighty power.
Power. Amen.
Why? Because we are in a battle. Put on the full armor. Yani, vaa silaha kamili. Put on the full armor of God that you may be able to defeat the schemes of the devil.
The devil.
Are you getting it? For our battle is not against flesh and blood.
Verse 12.
So what does it mean?
For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
So we are fighting spiritual forces. You know, when we talk about spiritual forces, this is an army, like the armed forces, the Jews, the JSU forces, you know, the Air Force. Yani, it's not just one demon. We are fighting a group of demons. And that's why you can see this lady, they're using water spirits, they're using snake spirits, they're using charm, they're using covenants. Yet every kind of force that they can get, they use it against your marriage, against your job, against your career, against your business. But today, any force fighting you, as long as you hear my voice, I disconnect you in Jesus' name.
Yes. Hey. Amen.
I set you free in Jesus' name.
Amen.
Now, you know, this is just an example of the many battles we are facing in life. All of us here, we are in a battle. So this is just a demonstration of the kind of battles people are facing, the kind of battle you are facing. That's why I'm just doing demonstration. That witches are not sleeping. They are fighting day and night.
Night.
That's why God says that you need to have the things you need to know. In Matthew chapter 13, verse 11, there are secrets you need to know. How do you fight these demons? How do you defeat them? How do you destroy them? It's by making a new covenant with God in heaven.
Amen.
That's where dedication now comes in. The more you give, the more you receive.
The more you receive.
Break altars. These are altars in the family. Dedicate your marriage. Open your vision for marriage and dedicate it. It is fire for?
For fire.
Can somebody say amen?
Amen.
So what we need to do, let us put on tuvae silaha kamili. Let's put on the full armor of God to defeat the schemes of Satan. These are satanic schemes. They have made our sister to live all the way from, is it Lebanon? Lebanon, she was working, but she's coming back home zero. Even the money she was sending home to help the parents is the same money that when she was given to the enemies without knowing, the enemy used it now to chase her from Qatar back to, from Lebanon to Kenya. Now she's jobless, she's marriageless, she's Sasa umemwekea magonjwa gani?
Tulikuwa tunataka apate HIV.
Sasa mlikuwa kumrushia HIV. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Tulitaka wote.
Kila mtu amepangiwa.
Yes.
Whatever scheme the devil has made, has planned against you, that you may be sick of HIV, pressure, amoeba, cancer, whatever it is, by this deliverance today, as you hear my voice today, in the name of Jesus, you are free in Jesus' name.
Yes. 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 Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
If you lost a job, this year of restoration is supernatural.
Amen.
Just as this lady has lost her job in Lebanon, she's now back in Kenya. I want to prophesy to you.
Prophesy.
You are getting your restoration in Jesus' name.
Amen.
You are getting your business back.
Amen.
Getting your job back.
I receive.
Your marriage back.
I receive.
Your career back.
I receive.
Your money back.
I receive.
Your stars back.
I receive.
Your gifting back.
I receive.
Whatever you lost, I prophesy.
I receive. Prophesy.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Can somebody say amen?
Amen.
Wapende?
Wasipende.
So after I pray for this lady, this is just an example. It will not take 2 months. She'll be having a job. Even 1 month.
Amen.
She's going to get a better job.
Amen.
Marriage is going to be restored just now. As I'm speaking, I'm restoring her.
Amen.
As I'm delivering her, heaven is restoring her in Jesus' name.
Amen.
Because we are operating under the influence of the Holy Spirit from heaven, which Jesus sent as a helper, as a counselor.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
JTA, 2023, unajua hii lazima mambo itendeke.
More fire.
Shetani apende, whether the devil likes it, doesn't like it, this is your year of supernatural restoration.
Asipende. Restoration.
Can somebody say amen?
Amen.
Now let us just listen to this one. Wait, mko wangapi?
Kubaya, tuko wengi Manyuru.
Eh?
Tuko wengi.
Mko wengi?
Wengi sana.
Mmemfanyia nini?
Oh, huyu tumefunga.
Eh. Eh.
Tumefunga yani kwa nini atuue? Najua anatuua hivi wawili wawili.
Sasa
Tunakufa wawili wawili.
ngojea kidogo.
Kwa nini?
Kwa nini mnakufa wawili wawili?
Ah, Manyuru.
Eh.
Aka kamtu aka kamefanya nimefilisika.
Eh.
Sina kitu.
Kwa nini mnafilisika?
Ah, Manyuru.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kila mtu ameingia JTM.
Yes.
Adui zako watafilisika, watakufa one by one, two by two.
Amen.
Can I hear you celebrating Jesus?
Amen.
Suffer wish not.
Not to live.
Can somebody say amen?
Amen.
Okay, sasa mmemfanyia nini?
Unajua huyu alituua Disemba.
Mlikufa Disemba.
Yeah.
Wangapi?
Wawili kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Yeah. Kimanyuru.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Hata 10 watakufa kwa siku moja.
Amen.
Pharaoh and all the Egyptians, 2023 must leave you in Jesus' name.
Amen.
Must die and leave you in Jesus' name.
Amen.
Okay, sasa mmemfanyia nini?
Unajua, unaona aka kaka mtu kalikuja hapa.
Eh.
Wewe ukasema dedicate leo.
Eh.
Tunaua wachawi.
Eh.
Wanakufa leo.
Eh.
By fire by power.
Eh.
Unajua kaka mtu kakadedicate.
Eh. Eh.
Kakasema leo leo liwe liwalo.
Eh. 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 Eh.
Lazima mkufe.
Eh.
Hamwezi nihangaisha hivi.
Eh.
Unajua tulikuwa tumesema kaka mtu kakufe hii December.
Eh. Mm.
December last year.
Eh.
Unajua asubuhi. Unajua nini? Ai Manyuru.
Eh?
Unajua ilikuwa Sunday.
Eh.
Kaka dedicate Sunday.
Akadedicate Sunday. Sasa na mlikuwa mmepanga yeye akufe December. Alafu hiyo December yeye akadedicate Sunday.
Kaka dedicate Sunday.
Alafu
Hiyo Sunday saa 8. Unajua mimi ni mzee, nimekula vizuri.
umekula vizuri.
Niko na miaka mingi.
Eh.
Unajua mtoto wangu ndiye alinipiga hiyo siku.
Eh. Eh. Alikupi eh.
Akanipiga. Akanipiga.
Eh.
Basi nikaenda kwangu.
Eh. Eh.
Sina nguvu.
Eh.
Unaona Thursday hiyo wiki.
Eh.
Thursday nilijinyonga mwenyewe.
Eh.
Mwenyewe.
Amen.
Shangwe na
Amen.
dedication, watajinyonga wenye
More fire. Wenyewe. Hey.
watajua JTM dedication, sema mofa.
Hawajui. More fire. More fire. More fire.
Okay, sasa umefanyia nini ndoa yake?
Sasa wacha nikwambie.
Eh.
Unaona vile nilijinyonga.
Eh.
Niko na rafiki yangu ambaye ni babu yake.
Eh. Mm.
Sasa babu yake kusikia nimekufa.
Mm. Eh.
Unajua alienda kwa choo.
Eh.
Kuinama hivi anapupu.
Eh. Eh.
Hakuinuka tena hapo.
Eh.
Amen.
Shangwe na
Amen.
watakuwa wanaenda kupumuna na kufia huko. Dedication.
More fire.
Sasa nini ilifanya hakuamka?
Sasa wacha nikwambie.
Eh.
Manyuru, wewe ulisema leo ni kuinua madhabahu kinyume na kifo.
Eh. Eh. Eh.
Aka kali dedicate.
Eh.
Unajua kwa tunaua watu mwaka kwa mwaka.
Eh.
Sasa hiyo wakati tulikuwa tunataka tukaue kwa ajali.
Sasa nilikuwa nainua madhabahu. Eh.
Aka kakakuja kakainua madhabahu na kakadedicate.
Eh. Eh.
Sasa wacha nikwambie, walikufa wawili.
Eh. Eh.
Kukufa wawili.
Eh.
Mimi ni shosho naongea, shosho yake.
Eh. Eh.
Unajua mimi niliambia watu, niwaambie ni kubaya, ni kubaya, wacheni kwenda huko.
Eh. Eh. Eh.
Wakakataa, wakaenda wakakufa.
Eh. Eh.
Sasa mimi, unaona hao walikuja matanga.
Eh. Eh.
Mimi nikasema siwezi kufa.
Eh. Mm.
Nikaita bwana yake.
Mm.
Niliongelesha bwana yake tu.
Mm.
Kuongelesha bwana yake.
Mm.
Nikamsalimia, nikamalizana na yeye.
Mm.
Unajua bwana yake alirudi Nairobi.
Mm.
Unaona vile tunaongea na wewe saa hii.
Eh.
Saa hii.
Eh.
Unaona bwana yake kamenyang'anywa simu huko, kanafaa kufutwa kazi kesho.
Eh. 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 Nani kufutwa kazi?
Kesho. Si bwana yake. Bwana yake.
Sasa na ni wewe unafanya sasa ulimsalamia na nini?
Unajua nini? Ni mimi. Unajua nilikuja. Nilimsalimia na dawa.
Okay.
Unajua aka usiku wa kuamkia jana nilikakujia kwa ndoto.
Eh. Eh. Eh.
Nikakakujia na simu.
Eh.
Nikakaambia kachukue hiyo simu, kaongea na simu.
Eh.
Kakapasua hiyo simu.
Eh.
Akakuongea na hiyo simu. Sasa nikasema hiyo simu ndio na connect nayo bwana yake afutwe kazi.
Eh. Eh.
Unajua vile tunaongea hivi, bwana yake alinyang'anywa simu.
Eh. Eh.
Hata kako hapa na yeye kamerasimisha huyu, twende church, twende church, twende church.
Eh.
Huyu hakuwa anataka kukuja. Unajua wamefika hapa saa ngapi?
Eh. Eh.
Saa 3 ikielekea saa 4.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM, kila mtu amekuja kanisani leo.
More fire.
Ile shida ulikuja nayo inarudia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. If they planned you to lose the job, today I promote you in Jesus' name.
Amen.
Whatever you lost today, receive double double in Jesus' name.
See.
Can somebody say more fire?
More fire.
Somebody shout fire 3 times and receive your restoration.
Fire. Fire. Fire.
Receive supernatural restoration in Jesus' name.
See.
Can somebody say more fire?
More fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Okay, sasa bwana yake yuko hapa.
Najua Manyuru, wacha nikwambie.
Bwana yake yuko hapa.
Bwana yake ako hapa.
Hebu kuja bwana yake bwana.
Bwana yake ako hapa. Unajua sisi ati wanajenga kanisa, wanajenga kanisa. Ya nini? Wanatuua. Unajua wamejenga kanisa mpaka na wao wamejenga nyumba yao. Walikuja hapa.
Yeye amejenga kanisa mpaka wamejenga nyumba yao.
Walikuja matanga, imagine.
Eh.
Matanga wakakuja wanajenga nyumba haraka haraka aje. Sisi hatutaki hivyo.
Eh.
Hatutaki hivyo.
Amtaki hivyo.
Hatutaki.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kila mtu anajenga yeye hekalu.
Yes.
Utajenga nyumba yako, utanunua gari yako, utaenda ng'ambo, utanunua mashamba, utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Mtu aseme more fire.
More fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Ndugu, umesikia vile pepo imesema?
Nimesikia boss.
Ni ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Simu iliendaje?
Sisi tulienda nyumbani, tulienda sikukuu na matanga.
Eh. Eh.
Sasa mimi nilipigiwa simu, huyu babu amechinyonga, ni babu mwingine kwa next amechinyonga.
Eh. Eh.
Sasa kidogo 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 kidogo, yani wana hawa kama imeisha hivi, nikasikia ati sasa huyu mwenye wa mwisho ni wa nyumbani kabisa.
Eh. Eh.
Nimesikia tena ati yeye pia ameenda sababu yeye amekufa.
Ameenda kwa choo na yeye pia akaendea kwa choo.
Hapo tu ndio alimalizia.
Sipigeni Yesu makofi mazuri. JTM.
More.
More fire.
So ndugu, utapoteza kazi.
Amen.
Amen.
Tuko hapa, we are in the supernatural.
Amen.
The supernatural controls the natural.
Amen.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Sisi ni more,
Ni moto.
More fire.
sema more fire.
More fire.
Okay, sasa. Okay. Sasa we, sasa umetoka ufalme gani?
Kuzimu ndani. Ndani.
Sasa chukua mzigo wenu na muende kabisa.
Unajua?
Na msirudi. Aya, we pia chukua mzigo wako naende. Aende kabisa. Enda, enda. 1, 2, 3. In Jesus name. We, enda kusema. Shika wewe, unajua ajui naongea naye. Hiyo ni pepo. Aenda kusema, chukua mzigo yako. Aenda. Waliroga round, sema roundabout.
Aenda kusema. Aenda na kichwa, ingia. Ingia kusema, ingia. 1, 2, 3. In Jesus' name you are free.
Amen.
Dada niangalie. Toka, wale mbakia mwende. In Jesus' name. Dada simama niangalie. I must confirm they are free. You know you're operating in the supernatural restoration.
Amen.
Niangalie. Niangalie hapa. Enda kusema, wale mbakia. 1, 2, 3, you are free in Jesus' name.
Amen.
Ako free sasa. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Sasa acha tu confirm dada.
Yeah.
Umeshangaa? Hebu jifunike hivi. Bwana nimeona anataka kujifunika nikasema afanye nini?
Ajifunike.
Yeye anajiamini ako hapa, anashangaa yaani ulifikaje hapa?
Kai, mi sijui.
Hujui? Leo kimeumana. Sasa nikuulize swali dada.
Yeah.
Ulikuwa nchi gani ukarudi?
Nilikuwa Lebanon.
Lebanon kwani ulirudi?
Hata sijui.
Hata hujui?
Yeah.
Kwani ulirudiaje kama hujui?
Nilikuwa tu 9 months.
Unajua ulikuwa unaongea hapa. Ilikuwaje ukarudi?
Tulikosana tu kidogo na madamu wangu na sijui nini happen. Na akakasirika tu akatoka akaniacha kwa nyumba bila chakula, mimi nikakaa tu hapo. So mimi kitu ikanituma nikamuuliza chakula iko wapi? Hivyo tu akaniandikia message nyingine hata yenye sikuelewa, mimi nikanyamaza tu. Aliporudi hiyo siku akatoka hakuongea chochote. Mimi jioni kufika kitu saa 10 hivi saa 9 nikapelekwa ofisini. Ai, mimi nikauliza napelekwa ofisi aje? Sijapewa mshahara. Naenda ofisi aje? Kama ni kwenda kwa ofisi wanilete nyumbani basi. Wakanidanganya naletwa nyumbani. So nikaenda kwa ofisi nilikaa 1 week.
Sasa usijali.
Yeah.
Ni uchawi ya nyumbani.
Juu hata hiyo mwezi Oktoba mamangu alikuwa ananiambia kuna nyoka inaingia kwa nyumba.
Nyoka ni, si unaona?
Nyoka inaingia kwa nyumba na wakitafuta wapati.
Unaonaje hiyo?
Shetani ashindwe.
Unaona hiyo sasa? Nyoka inafanya nini?
Inaingia kwa nyumba.
Inaingia nyoka ya uchawi na majini inaingia kwa nyumba na watu hawaoni.
Wametafuta hiyo nyoka. Hata juzi alikuwa ananipigia simu akiniuliza anointing oil, nikamwambia kama nitapata mtu wa kwenda nitamtumanishia. Yaani nyoka inakuja tu kwa nyumba na wakitafuta ipatikani.
Si unaona? Tunasema pangusa nyumba na anointing Pangusa nyumba ya biashara.
Oil. Nyumba.
Osha na mafuta ya anointing oil, changanya mafuta na maji. Wekelea stika kila mahali. Wekelea hizi machupa, panda kwa boma, compound yote. Fire for Utasema amen.
For fire. Amen.
Unaona vile shetani anafanya kazi? Lazima tufanye kazi tushinde nani?
Shetani.
Shetani. Sasa usijali. Na ndoa hakuna.
Hakuna sahi 8 years
Sema shetani ashinde.
Napatananga na watu wananidanganya nataka kunioa. Tunapatana tu akiniona.
Sasa usijali.
Inaisha hivyo.
Ni uchawi. Yaani umefunga huwezi oleka. Fungua maono ya ndoa na udedicate. Na uende ndoa.
Amen.
Sipigieni Yesu makofi.
Amen.
Fungua maono ya kwenda ng'ambo na udedicate, enda ng'ambo tena.
Nitaenda, hata nilisha apply kitambo, sasa nimengoja tu visa na niko almost to travel.
No, unajua ungeenda.
Yeah.
Sasa kama umerudishwa. Sasa na hizo nguvu zinawatawala utaendaje?
Juu hata kuna my sister ako huko, ako Saudi Arabia.
Sawa.
Alipofika hivi tu hivi, kuna babangu mwingine akatuma polisi washike baba. Kushika baba anaambia askari waitishe 20 from 20,000 kuendelea. Anasema hiyo bomu iko na pesa. Sasa kwetu tujasoma.
Usijali dada. Mtang'aa, watajua hawajui. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Mtu aseme more fire.
More fire.
Dedicate adui. Dedicate nani?
Adui.
Adui. Hawa watu ni wabaya. This people, suffer. I wish not.
To live.
If you allow them to live, they will disturb you. They Dedicate them so that when they go to the toilet, wanabakia kwa toilet huko wakiendelea huko. Sema dedication.
More fire.
Sasa, okay, sasa dada uko free. Sasa itakuwa tu testimony. Unajua is year of supernatural restoration. Kazi umepokea, ndoa umepokea, pesa, kila kitu iko restored because
Amen.
Amen.
it's a year of supernatural restoration.
Amen. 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 Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sasa dada, unajua ulikuwa unaongea hapa,
Sijaongea.
hujaongea, ni mashetani. Sasa uko free.
Amen.
Endelea tu kudedicate adui mpaka waishe wote.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Jamaa alienda kupupu akabakia huko. Mwingine akaanguka akakufa. Okay, sawa. Sasa endelea tu. Hizo ndio vile nasema vaeni silaha nini? Kamili.
Kamili.
Put on the full armor of God. Dedication is an armor.
Amen.
Using anointing oil is an armor. Using the stickers, those are armors, spiritual weapons. So that you may defeat the schemes of Satan. Put on the full armor. Don't waver. Life is a battlefield.
Feel.
Don't fear. 2023, stand still.
Amen.
Just obey what I'm teaching you.
Amen.
And you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptian you see today, you will never see them again in Jesus' name.
Amen. Yes. Amen.
Unasemaje ulikuwa umepangiwa kifo last year. Sasa ile kifo jamaa alikufa kwa choo akipupu, hii ilikuwa kifo yako. Unasemaje? Unaona vile Mungu ajetimu ni mzuri.
Ni mzuri.
Bali wewe ukufe au ndio wanakufa.
Amen.
Amen.
Unaonaje hiyo?
More fire.
Sipigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mtu aseme mafaya.
More fire.
Unajua ndio umeita huyu. Umesema anaenda kufutwa kazi.
Sijamuita, lakini leo jana alikuja akaniambia ati huko kazini amenyang'anywa simu, ati kuna kesi iko huko.
Sasa 2023 is a year of supernatural restoration.
Amen.
Restoration.
Amen.
I restore your job in Jesus' name.
Amen.
Pokeeni restoration. If they plan to, if they plan you to lose a job, I promote you in Jesus' name.
Amen. I receive.
They plan to lose your money, to lose your career, receive double double in Jesus' name.
I receive.
Whatever the locust ate in your life, a swarm of locust.